Kamati yetu sisi ni ya ushauri. Ni kamati ambayo imepewa majukumu maalum na mkutano mkuu wa Young Africans uliofanyika Jumapili iliyopita. Sasa kikubwa ambacho ningependa labda niwaambie wanayanga, katika kipindi kamati itakuwa inafanya kazi yake, kwanza tutakuwa tunamfukuza mwizi kimya kimya. Hatutakuwa na kutangaza mara kwa mara miamala ambayo tunafanya. Transactions zetu zote sisi zitakuwa ni siri yetu sisi na kamati ya utendaji, na vile vile tukishirikiana na kamati ya usajili. Sasa ningeomba tu Watanzania hasa wapenzi wa Young Africans wakae kimya, wasubiri kazi ambayo sisi tumepewa, tutaifanya kwa uadilifu na kwa mapenzi ya hali ya juu, na wasiwe na wasiwasi juu ya uwezo sasa wa timu yao. Young Africans inakwenda kuwa ni timu imara. Najua kuna changamoto za kipindi hiki kuelekea michezo ya Gor Mahia au michezo hii ya CAF, kwa sababu ni kipindi ambacho hatutaweza kuwa na wachezaji wengi wapya kuwaingiza katika lineup iliyoko, lakini naweza nikasema tutakuwa na timu nzuri, timu yenye matumaini, yenye kucheza soka lile ambalo Young Africans imezoea kulicheza na kuweza kutupatia ushindi. Hicho ndicho naweza kuambia Watanzania.
Lakini hamuoni kama wanachama hamwatendei haki? Sasa wenyewe wanatamani kuzisikia habari hizi kuhusu usajili.
Sasa kuna kamati ya usajili ambayo unaweza katangaza, na sisi pia tunaweza pale ambapo tutakuwa tumekamilisha kazi. Timu nyingi sana wanafahamu uwezo professional ability ya Young Africans katika kutambua talents, wanafahamu. Na ndio maana pale tukitangaza hata mtu ambaye tuna nia kumchukua, utakuta siku mbili timu nyingine wameshaanza kumfuata na kuweza kumsajili. Sasa tumeamua tukae kimya, tufanye kazi zetu kiweledi, very professional, kiweledi, kimya kimya, na mara tukapata signature ya huyo mchezaji ambaye tunamhitaji, kwa sababu sisi hatutasajili kwa sababu ya kusajili, tunasajili kutokana na mahitaji ya timu yetu. We are very professional. Wala hatutajisajilia tu kwa sababu tumemsikia mchezaji fulani mzuri mahala fulani. Lazima akidhi vigezo vya kuichezea klabu kubwa kama Young Africans. Hiyo ndio sharti letu.
Soka la Tanzania ni Simba na Yanga. Usajili wa wapinzani wenu mnauonaje mpaka hivi sasa, au watishi ninyi kama kamati?
Wala nisingependa kuzungumzia swala lao. Wao wana strategy zao, unajua wana mikakati yao. Wao kila wanayemuona wanataka kumsajili. Sisi ni tofauti. Sisi nimesema na naomba nirudie, we are very professional katika mambo masuala ya football administration na identifying of talents. Sisi hatutakwenda kwa mihemuko kusema kweli ya klabu nyingine zinafanya nini, wala hatutataharuki kuona picha leo amesajili, kesho amesajili, kesho kutwa anasajili. Wala hatutataharuki kwa sababu viongozi waliomo katika kamati ile ni watu imara ambao hawawezi wakataharuki hata siku moja.
Lakini mmejitoa kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup. Mnafikiri ni njia sahihi ya kufanya nyinyi kufanya vizuri kimataifa?
Sasa hilo ni swala jingine lililo sasa, hiyo labda unataka opinion yangu mimi binafsi. Unajua wachezaji wa mpira na utengenezaji wa timu za mpira zina mambo mengi sana behind the curtain. Huwezi ukapeleka timu ikashindane wakati wewe mwenyewe tathmini yako unaona kwamba timu yako sasa hivi imejawa na mizigo mikubwa. Timu ya Young Africans sasa hivi ukiondoa mashindano yote yaliyopita, hili la Kagame limekuja vup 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 kabisa. Kwa mfano Young Africans walikuwa wakicheza, Simba walikuwa wakicheza ligi kuu wakijua kabisa kuanzia mwezi wa 12 waliambiwa kutakuwa na mashindano ya SportPesa Super Cup. Lakini Kagame ilikuja juzi tu hapa mwezi wa 6 ndo taarifa hizo zikawa zimetokea. Unatayarishaje timu kwa kupewa notice ya wiki mbili au wiki tatu wakati wachezaji wako wengine wamemaliza mikataba, wachezaji wengine wamekwenda kupumzika, wamekwenda malikizo, unataka upeleke tu timu? Hapana. Nafikiri walichofanya viongozi wa Young Africans na waunga mkono. Yeah.
Basi inatosha ise.
Shukrani sana. Mr. Tarimba, asante sana kwa.
Kimya kimya.